Kama unatoka Afrika Mashariki na uliwahi kuangalia filamu za kutisha, wenyewe wanaziita horror films, basi bila shaka unaifahamu filamu ya Nsiuka. Hii ni filamu ya Kitanzania ya kutisha iliyopendwa sana, lakini wengi waliiogopa. Baada ya watu kuitazama, wengi wakawa na shauku ya kumtafuta mwigizaji aliyecheza kama Nsiuka. Wengine wakadhani ni mwanamuziki Mrisho Mpoto, na hii ni kutokana na muonekano wake pamoja na rasta alizokuwa nazo. Ikaja kujulikana kuwa si yeye, na nafasi hiyo ilichezwa na mtu mwingine kabisa. Hivi ulishawahi kutazama filamu ya kutisha na ukamwogopa sana muhusika kiasi kwamba ulipopata nafasi ya kuona picha zake au uhusika wake katika filamu nyingine ukakataa kabisa? Sasa leo nimekuletea orodha ya waigizaji waliocheza kama maadui katika filamu za kutisha na nitakupa taarifa zao halisi katika maisha ya kawaida. Tafadhali, endapo unataka kuwasiliana nami kwa jambo lolote, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM. Kwa sasa endelea kutazama kama umekwisha subscribe channel hii, na kama bado, jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Najua hauko tayari kukatwa mguu, kupata upofu, maradhi ya figo au kupoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kisukari. Kama ni hivyo, una kila sababu ya kuwatafuta Vam Diabetes Solutions ili wakusaidie kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wasiliana nao kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe wa WhatsApp kwa simu namba 0755 800 825 au kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la Vam Diabetes Solutions. Kwa nini uteseke wakati Vam Diabetes Solution wapo kwa ajili yako? Watafute sasa. Namba 1, The Nun. Filamu ya kwanza kabisa ya The Nun ilitoka mwaka 2018. Filamu hii inaeleza kuwa mwaka 1952 huko Romania, watawa wanaoishi katika monasteri ya Mtakatifu Katha wanashambuliwa na nguvu ya giza. Mtawa mmoja anafanikiwa kutoroka, lakini naye anaishia kujinyonga. Baada ya hapo, Vatican, ambako ni makao makuu ya kanisa Katoliki, wanatuma wawakilishi wawili kwenda kuchunguza vifo hivyo, lakini wawakilishi nao wanakutana na mambo ya kutisha, ikiwemo mashambulizi yanayofanywa na roho chafu inayoonekana kama mtawa. Sasa uhusika wa mtawa huyo wa kishetani ambaye anaitwa Valak ulichezwa na mwigizaji aitwaye Bonnie Aarons. Mwigizaji huyu wa Kimarekani alizaliwa mnamo tarehe 9 Septemba mwaka 1960. Alipenda sana kuigiza tangu akiwa binti mdogo, hivyo baadaye akaenda kujifunza uigizaji katika shule za maigizo huko New York, Marekani. Lakini mara zote alikuwa akichekwa na kuambiwa kuwa hawezi kupata nafasi ya kuigiza kutokana na macho yake na pua yake kuwa ndefu. Baada ya kumaliza masomo, alienda Ulaya ambako aliigiza katika filamu fupi fupi kadhaa, na baadaye akaanza kupata nafasi ya kuigiza katika filamu za kutisha ikiwemo Drag Me to Hell. Umahiri wake katika filamu za kutisha hasa Conjuring, akiigiza kama Valak, ulimfanya akapata nafasi ya kuja kuigiza mpaka kwenye filamu ya The Nun. The Nun namba 2 imetoka mwaka 2023. Mwongozaji wa filamu hizo anadai kuwa Bonnie ni mtu mzuri sana, lakini anapokuwa location akishavaa mavazi ya mtawa wa kutisha na kuwa Valak, anakuwa mtu mwingine kabisa, kiasi kwamba hata watu wanaofanya naye kazi huanza kumwogopa. Namba 2, Predator. Hapa sitaongea sana kwa sababu nilishawahi kufanya video nzima nikimwelezea mwigizaji aliyecheza nafasi ya Predator, lakini kwa kuwatamanisha wale ambao hawajawahi kuiona video hiyo, napenda niseme kwamba nafasi ya Predator katika filamu hiyo iliyotoka mwaka 1987 kwanza alipewa Jean-Claude Van Damme, lakini alikataa kuendelea kurekodi kwani hakupenda kufunikwa sura muda wote. Alitaka kuonekana ili jina lake likue. Hivyo baada ya Van Damme kususa tena akiwa amesharekodi baadhi ya vipande, nafasi hiyo alipewa mtu mwingine aitwaye Peter Hall, ambaye ndiye aliyerekodi filamu hii mpaka mwisho, pamoja na Predator namba 2 ambayo haikufanya vizuri sana.
Jambo la kusikitisha ni kuwa mwigizaji huyo hakufahamika sana, kwani alipata nafasi nyingi za kuigiza kama jitu la kutisha na mara nyingi alikuwa akivaa costumes, yaani mavazi ya midude hii ya kutisha. Licha ya kuzitendea haki filamu zake, mwigizaji huyo hakuwa na maisha marefu katika tasnia huko Hollywood, kwani alikufa mnamo mwaka 1991. Kama unahitaji kufahamu zaidi, tafadhali nenda sehemu ya kutafuta video katika mtandao wa YouTube, kisha andika Peter Hall Predator Bongo Fasta. Namba 3, The Ring. Filamu hii inaeleza kisa cha mabinti wawili Katie na Becca ambao walikuwa wakijadili kuhusu habari za kufikirika zinazoelezea kuhusu kanda ya video iliyolaaniwa na ya kwamba yoyote atakayetazama lazima atakufa ndani ya siku 7. Usiku huo Katie, ambaye alitazama tepu hiyo wiki moja iliyopita, aliuawa na nguvu ya ajabu. Katika mazishi yake, mama wa Katie akamwomba dada yake ambaye ni mwandishi wa habari ya kwamba afuatilie chanzo cha mauaji ya mwanae. Wakati akifuatilia, mwandishi huyu anagundua kuwa rafiki zake wa Katie nao walikufa siku moja na Katie katika namna ya kutisha. Na kuanzia hapo, filamu hii inaanza kumwonyesha mwanamke wa ajabu aliye ndani ya tepu hiyo anayefahamika kwa jina la Samara Morgan. Sasa uhusika huu wa Samara Morgan ulichezwa na mwigizaji aitwaye Davey Elizabeth Chase. Mwigizaji huyu alizaliwa mnamo tarehe 24 mwaka 1990. Alianza kuigiza katika nafasi ndogo ndogo, lakini baadaye alikuja kufahamika zaidi kuanzia mwaka 2002 baada ya kupata nafasi ya kuigiza sauti, yaani voice over katika animation ya Disney iliyoitwa Lilo and Stitch. Baadaye akapata nafasi ya kuigiza kama Samara Morgan kwenye filamu ya The Ring, filamu iliyompa tuzo ya MTV mwaka 2006. Namba 4, IT. Filamu ya kwanza ya IT ilitoka mwaka 90 na inaeleza kisa la jitu la kutisha linalovaa kama clown, huku likitumia nguvu za ajabu kujua mambo wanayohofia watu lililowalenga, na likishajua hutumia mwanya huo kuwachezea akili na kuwaua. Katika upande mwingine, vijana fulani wanaungana na kukubaliana kuwa lazima wamuue huyu clown. Uhusika wa clown katika filamu iliyotoka mwaka 1990 ulichezwa na mwigizaji aitwaye Timothy James Curry, maarufu kama Tim Curry, aliyezaliwa mnamo tarehe 19 April mwaka 1946. Mwigizaji huyu bado anafanya kazi ya uigizaji hata leo, isipokuwa mwaka 2012 alipata kiharusi, yani stroke, hivyo akasimama kuigiza kwa muda na akawekeza nguvu zake katika kuingiza sauti tu. Filamu ya IT iliyotoka mwaka 2017 na 2019, nafasi ya clown ilichezwa na mwigizaji aitwaye Bill Skarsgård ambaye alizaliwa mnamo tarehe 9 Agosti mwaka 1990. Mwigizaji huyu ametoka katika familia ya uigizaji na ndugu zake watatu pia ni waigizaji, akiwemo Gustav ambaye anafahamika sana kutokana na uhusika wake wa Floki katika tamthilia Vikings. Salamu zikufikie Harry Kofian kutoka Kilifi, Kenya. Salamu zikufikie Maximilian Malagila kutoka Dar es Salaam. Salamu zikufikie Ali Isaya. Salamu zikufikie Joakim Thomas Joseph. Salamu zikufikie Edo Lix Moza. Salamu ziwafikie FGL Designs, wataalamu wa ramani za majengo kutoka Dodoma. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Najua hauko tayari kukatwa mguu, kupata upofu, maradhi ya figo au kupoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kisukari. Kama ni hivyo, una kila sababu ya kuwatafuta Vam Diabetes Solutions ili wakusaidie kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wasiliana nao kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe wa WhatsApp kwa simu namba 0755 800 825 au kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la Vam Diabetes Solutions. Kwa nini uteseke wakati Vam Diabetes Solution wapo kwa ajili yako? Watafute sasa.